Hakuna tatizo, lakini tusipendi mwanangu ajue siri zangu. Unaogopa nini sasa? Kuwa na amani.
Leo yamenikuta.
Have you ever dreamed of being a leader and a professional journalist? Habari Maalum College is the right place for you. We offer certificate and diploma in leadership and management, but also media and communication for 3 years. We also offer short-term courses in video production, graphics design, music and transformational leadership for 1 month. The college is located in Arusha at Ngaramtoni alongside Namanga Road, 15 kilometers from Arusha City Center. Application requirements are 4 passes for Form 4 leavers and 1 principal pass and subsidiary for Form 6 graduates.
For more information, please contact +255 744 904040, or you can contact +255 7545 18140
Or www.hmca.ac.tz. Come at Habari Maalum College for excellence in competence and practice.
Anayenipigia simu ni mtu aliyokufa miaka 3 iliyopita.
Eh? Yaani unamaanisha huyo mtu ni ndugu yako au?
Hapana, ni mke wangu.
Huenda ndiye anayegonga mlango. Mungu wangu mimi leo.
Tulia. Wacha nikamfungulie, nitajua nani anagonga mlango. Sawa.
Nimegonga sana geti dadi, ulikuwa umelala hapo?
Kumbe wewe ndio ulikuwa unagonga geti?
Yes daddy, it's me.
Sasa umewezaje kuingia ndani?
Sikujua kama geti itakuwa wazi. Nimesukuma tu likafunguka.
Una uhakika geti kama lilikuwa wazi?
Yes daddy, sasa mimi ningewezaje kuingia?
Lakini mbona umerudi mapema sana? Kuna tatizo?
Hapana. Nimejisikia mpweke tu. Sio kwa sababu ndugu yangu amesafiri nimebaki peke yangu.
Sasa kuna mzigo nataka ukanichukulie dukani.
Okay.
Nisubiri. Baby, acha uoga. Ni kijana wangu amerudi. Sijui kwa nini amerudi mapema.
Unanidanganya.
Kweli nakwambia tena. Lakini kuna sehemu nataka nimtume. Najua atachelewa. Na hata kama atarudi, itakuwa tumeshamaliza kila kitu.
Mapigo ya moyo yanaenda kasi.
Hebu acha uoga bwana.
Leo mzee kaleta demo hapa. Anajifanya anataka kunituma kumbe hana lolote.
Naomba uende makumbusho ukanichukulie suruali ya kitenge.
Daddy bana, sasa mimi suruali ya kitenge naipata wapi? Si mpaka ununue kitenge ushone mwenyewe.
Nenda pale kwenye ile duka kubwa linalotizama na barabara. Utakuta zipo nyingi tu pale. Kama utakosa, nipigie nitakuelekeza.
Haya daddy, sawa. Hivi viatu mbona kama vya mpenzi wangu niko.
Oya, eti hapo kuna nini?
Kuna msichana amezimia pale na wanasema ni mpenzi wake Chike, sijui.
Ah, sawa.
Pisheni. Kaeni mbali apate hewa. Amka.
Oya Chike, uko wapi wewe?
Niko nyumbani.
Fanya chap, fanya haraka, njoo chuo. Nasikia mpenzi wako amezimia, fanya haraka.
Eh? Sawa, nakuja, nakuja.
Ah, ningeshangaa. Kumbe ndio maana mpigia simu zangu hapo KA. Sasa ngoja niwahi.
Kumbe hata sio mpenzi wake Chike. Huyu mshikaji ni muongo, kumbe amenidanganya tu.
Vipi? Unajisikiaje?
Mi hata sielewi. Kwa nini kimetokea?
Nimekuta umedondoka chini. Sijui chanzo ni nini.
Kikweli sikumbuki chochote.
Hongera sana. Mungu amekuponya.
Asante.
Haleluya! Mungu ni mkubwa.
Kiukweli mimi sijawahi kufikia hatua hii. Yaani unashindwa hata kula kwa sababu ya mapenzi.
Sabra, ngoma usiojua kuicheza usitolee kasoro. Hujui ladha yake, hujui jinsi gani nilivyokuwa nasikia raha kumwona Raji mbele ya macho yangu, na hujui jinsi gani najisikia kuwa mbali na uso wake, na kwamba ndo anaondoka simuoni tena.
Raji, ama kweli ameuteka moyo wako huyu kijana. Haya bwana, pole mwaya. Jikaze basi twende ukale hata kidogo.
Wewe nenda ukale tu, ukirudi utaniletea juisi.
Aya, poa.
Nataka niwape siri. Unajua kwa sababu gani naitwa Max? Alafu kwa nini kuna somo linaitwa mathematics? Mimi ndo mwanzilishi wa somo la hesabu. Msibishe. Kabla ya hesabu kuitwa mathematics ilikuwa inaitwa Maximilian. Tukaja kugombana kwenye hesabu moja tu. Na nataka niwaoneshe hesabu yenyewe ilikuwa hivi. 1 plus 9 is equal to 1. Watch. 1 9 8. Watch. So we take letter O, letter N, and letter E. 1. Question proved. Tulibishana, wako wananibishia kwamba 1 jumlisha 9 jumlisha 8 sawa sawa na 1, wakabisha. Na hapa ndicho chanzo cha hesabu kuwa ngumu.
Wewe mbona umenipigia simu unaniambia mpenzi wangu amezimia? Alafu nimeuliza nikaambiwa sio yeye.
Samahani bosi wangu, hata mimi hizo taarifa niliambiwa tu na mtu, kwa hiyo hata nilikuwa sina uhakika nazo.
Na kwa nini umetoa taarifa ambazo hauna uhakika nazo?
Punguza jazba sasa, ndio maana nimekwambia samahani ndugu yangu.
Sasa sikia nikwambie, mtu pekee anayejua mimi na date na Irene ni wewe. Sasa ole wako nije nisikie umemwambia mtu mwingine, tutagombana.
Manake watu wengine wasifahamu kwamba una date na madam wengine. Kwa na amani, sitamwambia mtu.
Sasa ole wako.
Mazingira.
Jaribu kupunguza umbea, utakuja kuumia siku moja.
Usijali bosi wangu, mtumishi wangu wenyewe, bosi mkurugenzi kitambi, meneja. Samahani Tumbo zito.
Nicole,
Vipi baby, mbona unaniangalia sana?
ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kantini nakula.
Ulirudi saa ngapi? Na kwa nini hujaniambia kama umesharudi?
Sikutaka kukusumbua. Na njaa ilikuwa inaniuma sana, ndio maana nikaona bora tu nikale. I'm sorry babe.
Una uhakika na unachokisema?
Ndiyo.
Umekula chakula gani?
Nimekula chips kuku tu.
Sawa. Nataka tuende kantini nikamuuliza alikuuzia chakula. Kama ulikuwa kantini nitajua tu. Twende.
Kwani nini kinaendelea? Mbona amekuwa na wasiwasi na mimi kiasi hiki? Sasa itakuwaje akijua nimemdanganya?
Kwa hiyo unapendelea kwenda wapi siku za weekend kama leo?
Mwanzo nilikuwa napenda sana kwenda klabu, ila kwa sasa hivi nimeacha.
Kwa hiyo hamna sehemu yoyote ambayo unatamani kwenda kutembea?
Mpaka niwaze kwanza.
Kama utakuwa tayari, kuna sehemu moja hivi tuende, alafu chuoni tutarudi kesho.
Wapi?
Ni sehemu moja hivi imetulia sana, kila kitu kipo kizuri, kuna mazingira mazuri, kuna swimming pool, kuna chumba kizuri.
Kwa hiyo nataka tu tukalale huko huko.
Yeah, sio kwa ubaya lakini.
Haya, sawa.
Poa bro, inakuwaje?
Safi, karibu.
Eti binti amekuja kuagiza chakula hapa saizi.
Ndio kaagiza.
Aliagiza chakula gani?
Siwezi kumbuka ameagiza chakula gani, maana wateja waliokuja hapa ni wengi.
Mima, hakunaga ada ambayo nalipwa roborobo. Kwa hiyo cha msingi nenda ukapambana uipate hiyo 100,000 ambayo imepelea. Sawa? Na usije ukaletea pay slip ya 400,000 hapa, nitakufukuza na utaondoka.
Lakini nilikuwa naomba wakati naitafuta hii iliyopelea, basi nilipie hii niliyokuwa nayo.
Hivi Mima, unahisi hiki chuo ni cha baba yako mzazi? Ukishindwa kulipa kwa kipindi hiki, sina tena cha kukusaidia. Naomba ufahamu hilo.
Basi nilikuwa naomba unikopeshe wewe, alafu mimi nikipata nitakurudishia.
Mima, sawa, lakini kwa kusema nikukopesha 100,000 utarudishia, huo ni uongo Mima. Wewe kama unataka nikukopeshe na wewe nifikirie hii 100,000 yangu ni kipi ambacho nitadeserve kukipata kutoka kwako.
Unamaanisha nini?
Mima, umri huo hujaelewa namaanisha nini? Sawa, kwa kuwa hujanielewa kwa sasa, ikifika kipindi unapoaga mashindano unafukuzwa chuo, naamini kabisa network yako utarudi vizuri na utaelewa nini namaanisha kwa sasa.
Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete.
Bosi, unajua kuna kitu kinanishangaza, alafu kama sielewi elewi.
Kitu gani?
Kwani we ni mtu wa namna gani? Kwa sababu kuna wakati mpole sio mpole, mkali sio mkali, alafu ukiongea vitu vinatokea. Nipe siri ya mafanikio bana. Unafanyaje fanyaje?
Mimi mbona nipo kawaida tu. Wewe unanionaje? Unataka niwe mbea kama wewe?
Sina maana uwe mbea kama mimi. Huu mbea uwezi, tuachie sisi makontawa.
Naomba unisubiri hapa. Natoka kidogo.
Sasa bosi, twende wote bana.
Hapana, natakiwa kwenda peke yangu. Naenda kufanya ibada.
Hapo umeongea. Mimi mwenyewe napenda ibada. Sasa nadhani tuongozane wote.
Usijali, tutaenda tena siku nyingine. Leo acha niende peke yangu.
Haya bana.
Dai, dai. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya Furaha hali ni tete, mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu tanipa.
Mambo vipi Chike?
Hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza.
Poa vipi?
Safi tu. Eti samani, nilikuwa naomba kuongea na wewe kidogo kama utakuwa tayari kunisikiliza.
Ongea tu, mimi nakusikiliza.
Asante. Mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa naomba unisaidie kama utaweza kunisaidia.
Shida gani?
Nadaiwa ada na leo ndio siku ya mwisho sijakamilisha. Kiasi kama cha shilingi 100,000 hivi ndio iliyopelea. Sasa nilikuwa naomba unisaidie hata kwa kunikopesha. Mimi nikipata nitakulipa. Najua uwezo unao Chike.
Ah. Hiyo ni pesa ndogo sana kwangu. Ila mimi siwezi kukukopesha kwa sababu najua huwezi kunilipa.
Nitakulipa.
Ah. Weka vipi tuongee tuelewane, twenzetu geto, nikimaliza nakupa hela.
Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, so kama ninaji
Karibu.
Asante. Baby, kwa hiyo utanunia hivyo mpaka saa ngapi?
Hisia zangu zinanituma na mahusiano mengine.
Mi sina mwanaume tofauti na wewe.
Na siku nikukute na mahusiano mengine na kufanya nini?
Nifanye chochote utakachoweza kufanya. Twende basi leo tukaenjoy.
Ukinipa last chance, dadi nitapendana na wewe. Ukinipa last chance.
Hii kazi ninayokupa ni nyepesi sana, sidhani kama itakushinda. Unamwona huyu binti? Anaitwa Nicole. Namhudumia kwa kila kitu, Na bado namsomesha, lakini nimekuja kumkuta na kijana mmoja hivi. Sikumuona vizuri sura yake, lakini ninachokitaka sasa hivi, nataka mumfuatilie huyu binti. Mkimuona na mwanaume yoyote yule, nataka mumkamate, mwende mkamuue.
Hiyo kazi imeisha. Nitumie picha WhatsApp na location yake anayopatikana huyo binti.
Hatimaye umelika. Kwisha.
Haya sasa ni maajabu. Nimelala na mpenzi wangu Nicole, lakini sasa nashangaa na muone maskini hapa.
Nimefikaje hapa?
Nikuulize wewe, umewezaje kulala na mimi?
Oya, kama wademu ndani mtoe chapu. Nicole anakuja.
Have you ever dreamed of being a leader and a professional journalist? Habari Maalum College is the right place for you. We offer certificate and diploma in leadership and management, but also media and communication for 3 years. We also offer short-term courses in video production, graphics design, music and transformational leadership for 1 month. The college is located in Arusha at Ngaramtoni alongside Namanga Road, 15 kilometers from Arusha City Center. Application requirements are 4 passes for Form 4 leavers and 1 principal pass and subsidiary for Form 6 graduates.
For more information, please contact +255 744 9040 40, or you can contact +255 7545 18140
Or www.hmca.ac.tz. Come at Habari Maalum College for excellence in competence and practice.
Ni nini ulichokifanya?
Hata mimi baby sielewi nini kinachoendelea hapa.
Nimelala na wewe. Asubuhi naamka najikuta nyumbani kwangu. Hii imekaaje?
Hata mimi nashangaa. Nimelala na wewe lakini nimejikuta kuamka niko na mwanamke mwingine.
Aha, kumbe umenichezea mchezo Chike. Umenirudisha mimi nyumbani alafu umemleta mwanamke mwingine, sio?
No baby. Sijawahi kufanya hivyo. Wala sijafikiria kufanya hivyo kabisa. Naomba unielewe. Unaona sasa ushaniharibia kwa mwanamke wangu.
Kuna wanachuo wenzenu wawili walikuwa hawaonekani siku kadhaa, na baadhi yenu mlio wengi mlikuwa mshaanza kupata wasiwasi. Lakini iko hivi, Raj amehama chuo, amekwenda kusoma nje ya nchi, na huyu mwingine amepatwa na msiba. Pindi atakapomaliza taratibu zote za msiba atarejea chuo. Tumeelewana? Na lengine, kama kuna mwanafunzi yoyote hajamalizia ada, naomba anifuate ofisini sasa hivi.
Dai, dai.
Furaha hali ni tete, mwanao napata karaha.
Hivi bosi, wewe ulijuaje lile tukio la jana kwamba Chike na mimi wameenda guest?
Hizi taarifa sio za kumwambia kila mtu.
Oh, usijali bosi, mimi sitomwambia mtu yoyote. Niambie ilikuwaje?
Nilimsikia Chike wakati anaongea na Mima masuala kwenda guest.
Ehe. Ilikuwa muda gani?
Muda ule wakati nakuwa naenda kufanya maombi.
Mbona kama mimi huo muda niliona uko darasani?
Ya, walikuwa darasani.
Sasa wewe unanichanganya. Wewe ulienda kufanya maombi au ulibana darasani ukawa unakula chabo?
Nafikiri muda ule wakati nakuwa naenda kufanya maombi.
Sasa ulienda kufanya maombi na uliwasikiaje?
Max, muda wa vipindi umefika. Twende darasani.
Ni muda mrefu sana tumekuvumilia Mima, na isitoshe wanafunzi wenzako wote wameshamaliza ada zao, bado wewe tu. Sasa naomba uende ukachukue vitu vyako vyote na uondoke hapa shule sasa hivi. Pindi utakapokamilisha ada ndipo utarudi hapa kuendelea na masomo.
Nisamehe sana. Pia naomba unionee huruma. Mimi pia sipendi kuonekana mbabaishaji. Ni vile tu nilipata matatizo, nikaibiwa pesa. Ila naomba tu nisaidie. Usinirudishe nyumbani tafadhali.
Nataka nikusaidia?
Ndio.
Je, na mimi nikiomba msaada uko tayari kunisaidia?
Eh?
Sijakuita, nimekuuliza swali.
Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea ila
Kwani huwezi kunisaidia mpaka nikupe hicho unachokitaka?
Mima, masomo yanaendelea darasani, usio muda wa kupiga stori. Nahitaji jibu moja. Nijibu, uko tayari au hauko tayari?
Basi nipo tayari, ila naomba tufanye wiki ijayo, maana kwa sasa nipo siku za hatari.
Mima, wiki ijayo sio mbali, na usije ukasubutu kunidanganya, maana nitahakikisha na kufelisha mitihani yako yote na utoamini.
Na kuahidi sitakudanganya.
Una uhakika? Sawa, wahi darasani, masomo yanaendelea.
Dai dai. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao Pata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu tanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, so kama nina
Babe, ni muda wa vipindi, twenzetu klasi basi.
Mimi leo sijisikii kusoma, kwa hiyo nenda tu.
Najua kuwa nimekukosea, lakini mimi nakuwa pia sijafanya chochote na yule mwanamke, na hata mimi sijui nini kilichotokea.
Chike, mimi sikatai wewe kuchiti, lakini na rafiki yangu kweli.
Oh, shit. Sijui nitumie maneno gani ili unielewe, but siwezi kukufanyia hivyo. Naomba unielewe mpenzi wangu, please.
So umetaka nikuelewe? Nimeshakuelewa sasa.
Babe, najua kuwa nimekukwaza, but naomba unisamehe.
Vipi? Vipi, mbona umerudi?
Wenzetu wako mbali sana baba.
Kivipi, mbona sijakuelewa?
Vigezo vyangu havijatimia kabisa kusoma kwenye kile chuo, na wakaniambia kama nikitaka nianze level ya chini kabisa kusoma, kisha nikimaliza ndo niendelee na kozi nyingine.
Kwa hiyo umepewa interview umefeli, si ndio?
Sijafeli interview, maswali yao yote niliyajibu vizuri tu.
Lakini tulipokuja kufanya kwa vitendo, mimi ndo niliposhindwa. Maana vile vifaa sikuwahi kuviona kabisa, zaidi ya kuona picha tu kwenye vitabu.
Ndio tumesha feli tena. Wewe baki hapo uendelee na masomo yako.
Mkuu, tumefanikiwa kumwona kijana anayetembea na kijana wako.
Naomba tuonane na kupigia simu kama dakika 5 hivi.
Sawa kiongozi.
Naelekea kazini, kuna mzigo natakiwa niende nikachukue mara moja.
Sawa baba, mimi nitapumzika kidogo, lakini baadaye nitatoka kwenda kuwapa taarifa pale chuo.
Mi sijawahi kuwaza hata kudeti na Chike, ila kama unanichukia utakuwa unanionea tu rafiki yangu. Mimi sina mahusiano na mtu wako.
Naomba nikuulize kitu. Chike alishawahi kukutongoza?
Hajawahi.
Basi sawa, twende darasani.
Naomba unisamehe ili moyo wangu uwe na amani.
Usijali, ameshaisha.
Asante rafiki yangu, naomba nikuombe kitu kimoja.
Sema, tunachelewa kwenda kwenye kipindi.
Naomba sasa hivi usiwe unanificha kitu chochote ili tusije kukwazana. Maana ile siku nilikuuliza kuhusu kuwa na mwanaume hapa chuoni ukaniambia hauna, ila imekuja kuonekana una date na Chike. Sasa kama ningekuwa nimefanya kweli, si ningekuwa nimekukosea sana?
Sawa, nimeshakuelewa. Nitakuwa nakwambia.
Sawa, ila sio kwa ubaya.
Kuwa na amani. Twende.
Vipi? Umeshamaliza kazi?
Ndo tuko hatua ya mwisho, na ndio maana muda ule nikakutafuta ili nikueleze ni wapi tulikofikia.
Mimi nikajua umeshamaliza kazi.
Hapana bosi, sikuhitaji kuwa na papara, maana kijana anaonekana ni mjanja. Bila umakini ni ngumu kumnasa, ila ngoja nikuonyeshe picha yake.
Picha ya nini sasa? Mimi sihitaji maelezo. Ninachotaka ni picha ya mwili wake akiwa amekufa.
Sawa kiongozi, nimekuelewa. Ngoja niwasiliane na vijana wangu, ndani ya siku 3 tutakuwa tumemaliza kila kitu.
Melissa, lecturer anakuita kule ofisini.
Kuna tatizo labda?
Sijui, lakini nahisi anaweza kaa na shida tu na wewe, so unaweza kwenda kumsikiza.
Sawa.
Kwa hiyo saizi naenda nyumbani.
Da. Sijisikii kwenda popote. Ila nataka nikimaliza kuwa nende zangu tu uwanjani nikatulie.
Au karibu tuweze kwenye pool.
Oh. Afu kweli mwanangu. Sasa kama vipi wewe nenda ambako unakwenda afu kisha kuwa tayari na mpeto nzetu.
Basi na noma mwanangu. Asumana.
Mambo Chike.
Poa vipi?
Safi. Kuna mtu yuko pale anakusubiri, ana shida na wewe kasema.
Nani?
Yule pale anakusubiri.
Basi poa, ngoja nikamsikiliza.
Okay.
Wewe unakuaje mwanangu?
Safi tena kwaje?
Fresh, mishe zinaenda.
Yeah, zinaenda. Wewe ndio umeniita au sio?
Ya. Nilikuwa nahitaji kijana ambaye anaweza akaifanya kazi yangu. Bila shaka unajihusisha na masuala ya sanaa.
Yeah. Kwa hiyo kwa tafuta mtu wa kufanya kazi gani?
Kiukweli na bosi wangu mmoja hivi. Ana shule yake maeneo ya Goba. Alikuwa anahitaji mtu anayejihusisha na masuala ya sanaa ya uigizaji kwa ajili ya kumfanyia matangazo ya shule yake. Sasa nilipokuona wewe, naamini kabisa unafaa. Kama utakuwa tayari basi mimi nikupeleke.
Oh. Mimi nadhani hilo ni jambo jema. Ila sijajua malipo yake itakuwa ni shilingi ngapi.
Kiukweli yule mzee ana hela. Lakini usiwe na tamaa. Wewe mwambie unaweza kumfanyia tangazo moja kwa milioni 5 na kwa mwezi mmoja tu.
Ah. Kwa hiyo akanahitaji tangazo moja tu.
Hapana. Alikuwa anahitaji mtu wa kumfanyia tangazo kila mwezi. Ina maana unaweza mkaingia naye mkataba labda wa mwaka mmoja, lakini katika mwaka kila mwezi anakulipa milioni 5. Imekaeje?
Ah. Imekaa poa sana. Kwa hiyo tunafanyaje?
Cha kufanya kama uko tayari, mimi nipatie namba yako ya simu. Nadhani tutawasiliana kwa sababu yule mzee siku anaopatikana siku ya Jumamosi. Hii siku nyingine yuko busy sana na ndio mkuu wa shule.
Basi naomba simu nikuandikie namba.
Wewe hitaji tu, mimi nitaandika hapa.
Okay. 06 2000.
Ni mwanangu, nadhani unajua kama sisi ni vijana, alafu mimi nimekupa deal. Atakapokuita mezani, umwambie akupe milioni 7 kwa mwezi, alafu unachukua hiyo 5 nyingine.
Fresh. Limeisha hilo mwanangu.
Basi fresh, mimi nitakucheki.
Basi poa, limeisha hilo.
Huyu tayari ameshajaa kwenye 18. Kazi imeisha.
Oya, inakuaje?
Kama kawaida.
Kama kaa.
Tukutane chemba ya uzazi. Kuna dili hapa.
Oh, Melissa. Karibu.
Asante. Nimeambiwa unaniita.
Yeah. Ni kweli nilikuwa nakuita. Nilikuwa na shida. Kama utaweza kunisaidia.
Sawa, shida gani?
Ningeomba nipatie namba yako ya simu, alafu nitakupigia nikueleze shida yangu.
Samahani, kwani huwezi kuniambia tu hapa?
Melissa, unajua haya ni mazingira ya chuo. Siwezi kuongea kila kitu hapa.
Sidhani kama kuna ubaya. Unaweza tu kuniambia shida yako.
Okay, fine. Kama umeamua, nakwambia hapo. Ila naomba usinielewe vibaya, kwa sababu sisi wote ni watu na kila mtu ana hisia zake. Na nikwambie tu, maisha ya chuo ni mepesi sana kama utakuwa na mahusiano mazuri na wasimamizi. Namaanisha malecture. Haihitaji uwe na akili nyingi sana ili kufaulu mitihani yako. Lakini pia ukiwa mkaidi ni ngumu sana kufaulu hata kama una akili nyingi.
Samahani, bado sijaelewa pointi yako. Unataka kumaanisha nini?
Huwe ni mti una matunda na kila anayetamani atatupa mawe ili aweze kuyapata hayo matunda. Mpaka hapo utakuwa umeshanielewa nini ambacho nakimaanisha.
Bado sijakuelewa.
Come on Melissa, mimi najua fika umeshanielewa. Sema unatamani kusikia sauti yangu ikikwambia kuwa nakupenda sana Melissa, sana. Na nikwambie tu ukweli, haijawahi kutokea nikampenda mwanafunzi wangu. Wewe utakuwa wa kwanza na wa mwisho. So please. Melissa, Naomba ulifikirie. Na kutegemea Melissa. Unaweza kwenda.
Wewe vipi, mbona sikuelewi?
Brother, unajua mimi sio mbea. Mimi ni msema ukweli.
Kuna nini?
Melissa si ni demu wako? Sasa demu wako anatongozwa na lecture. Tena nimewasikia kwa masikio yangu haya mawili. Sasa kazi kwako. Kitu hicho.
Wako wapi?
Wait, pause kidogo. Sikia. Mimi sitaki uende wafumanie. Kama kweli anakupenda atakwambia. Wewe cha msingi akija uliza tu kwa kumtega, atakwambia tu.
Poa, nimekuelewa.
Yule mwanafunzi mgeni anaitwa Melissa, hivi anajionaje?
Kwa nini?
Jamani, yule dada anajisikia. Alafu sasa kashanasa kwenye penzi la Bele.
Wewe umejuaje kama wana mahusiano?
We nawe. Kwa hivyo unataka kuniambia kwamba haujui kinachoendelea? Mbona tayari mambo yapo hadharani?
Wala ni story. Mwache atumike, akichoka ataachwa tu.
Ila sema yani ingekuwa ndio mimi nisingeweza kuvumilia huo upuuzi hata siku moja. Yaani mwanaume umetoka naye mbali, alafu leo unakuja kupokonya kiwepesi tu.
Naomba tuendelee na mambo yetu. Sitaki tumzungumzie Benli hapa. Tafadhali.
Sawa. Mimi sina neno tena.
Pole baby, umenisubiri sana eh?
Uko wapi muda wote huo mimi nakusubiri?
Kuna sehemu nilienda mara moja. I'm sorry baby.
Ulikuwa unaongea nini na lecture?
Aliniita mara moja, kuna kitu alikuwa ananielekeza.
Alikuwa akutongoza?
Hapana. Hajaongea kabisa kuhusu mapenzi, ni vitu vingine.
Melissa, usinifanye mimi mpumbavu. Najua kila kitu ambacho alikuwa anakuambia. Sasa unapokuwa unanificha unakuwa unanikosea, unajua.
Baby, mimi sipendi tugombane.
Ulisema unapenda kuvaa nguo pendeze. Chukua hii pesa, twende ukachagua nguo, au nikuachie gari uende ukachagua mwenyewe.
Unajua baby, mimi sipendi tu tunagombana. Ila ni wewe tu ndo nakuwa nakukwaza. Mimi nakupenda sana.
I'm sorry baby.
Sawa.
Mapenzi kiama niuma yaliniendesha, ya kuishia moyoni tu, mpaka kwa damu yalinilewesha.
Raj.
Nimerudi kuendelea na masomo hapa hapa. Kuhamia kule imeshindikana.
Oh, pole. Kuna changamoto yote imetokea?
Hapana, ila nimeshindwa kukaa karibu na nyumbani.
Okay. Kwa umerudi kuripoti kwa mara ya pili.
Yes, madam.
You're welcome.
Babe, mbona kama upo sawa? Kuna nini kimekukuta?
Sina tatizo lolote. Na mbona umekuja bila taarifa?
Dadi, hapo si nyumbani kwako? Au una mwanamke mwingine unaishi naye?
Hapana, lakini nilikwambia naishi na kijana wangu hapa. Sipendi aone kama mimi naingiza mwanamke humu ndani.
Kwa nini? Au ulishamtambulisha mwanamke mwingine?
Sina maana hiyo. Namheshimu tu kwa sababu ni mwanangu.
Naya sawa, samahani kwa kuja nyumbani kwako bila taarifa.
Hapo, subiri.
Niache niondoke, kijana wako asije akanikuta hapa.
Mimi sitaki uondoke ukiwa na kinyongo. Na kuheshimu sana na ninakupenda. Naomba twende chumbani tukaongee mara moja.
Kijana wako akinikuta je?
Punguza jazba. Mimi najua jinsi gani ya kumtoa hapa ndani. Tangulia chumbani. Hii namba ni ya marehemu mke wangu. Sijui nani anayenipigia. Hebu ngoja leo nipokee.
Oya mwanangu kani? Kuna dili mwanangu naisikilizia, kama ikitiki nitakuwa na hela sana bro.
Dili gani hiyo?
Ah. Kuna wana fulani ameichika nataka nikafanye tangazo la shule. Kwa hiyo wanasikilizia simu ziite nikasaini mkataba.
Ah. Sasa mwanangu itakuwa unyama hilo.
Ah. Kimtindo mwanangu, si unajua?
Kama nakuona utatisha huko.
Eh, mwanangu.
Familia.
Ni aje ndugu yangu?
Shwari, mbona umerudi?
Kuna mambo kidogo tu yameingiliana, so nikaona bora nirudi. Oh, vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Au sio?
Yeah.
Basi poa, ngoja mimi niwaache basi mnacheza. Alafu tuonane baadaye.
Kila kitu kimekamilika. Jiandae kwenda kufanya kazi.
Asante sana mama. Na kuahidi sitakuangusha.
Oh, inakuwaje?
Kama
Kama kawaida. Ah, samani. Bila shaka nimekatisha kipindi.
Ah, no. Tumeshatoka.
Nimeongea na mkuu wa ile shule muda sio mrefu sana. Kaniambia twende ukaone mazingira ya ile shule na msainishane kabisa.
Sawa. Basi poa mwanangu, haina shida. Ngoja nitafute usafiri basi. Na sehemu gani kwani?
Ah, usijali. Mimi nimekuja na gari ile pale. Tuweze kupanda tukaenda wote.
Mbona kama huu mchezo? Ila sidhani huyo atakuwa mtu mwema tu. Ngoja tu niende.
Ingia twende. Sio mbali.
Hii sio hali ya kawaida. Inabidi nifanye uchunguzi kwa kina ili kujua ni kitu gani kinaendelea.
Kwani mke wako alipofariki hukufuta namba zake?
Hapana, sikufuta namba zake, na ndio maana kila anaponipigia simu linatokea jina lake ambalo ndilo nililomsave.
Au huenda hakufa.
Sidhani kwenye hilo, kwa sababu nakumbuka tulimzika kabisa.
Na chanzo cha kifo chake kilisababishwa na nini?
Nafikiri mambo mengine tuachane nayo kwa sasa. Akili yangu ikitulia nitakutafuta. Naomba uniache peke yangu kwa muda huu.
Sawa. Pole baby.
Asante.
Inaonekana hiyo shule iko mbali.
Ah, usijali. Tumeshafika. Ni hapo mbele tu.
Ina maana huyu kijana kashaanza kutembea na huyu binti.
Kwa hiyo baby,
Thank you so much for everything.
you're welcome my baby.
Thank you.
Okay. Ngoja sasa mimi nikuache. Niwahi kurudi nyumbani.
Nilitaka nikuulize kitu. Kwa nini hauji kuishi hostel kama ambavyo mimi naishi?
Baba yangu mimi hapendi kabisa niishi hosteli. Na ndio maana anakuja na kuondoka.
Okay. Take care, Mara. I love you.
I love you too. Bye.
Bye. Thank you.
Maaskari hawa hapa. Tumeshakamatwa sasa. Hebu subiri nikaongee nao mara moja.
Dogo, uko chini ya ulinzi.
Niko chini ya ulinzi kwa kosa gani nilifanya?
Kuwa mpole mwanangu. Sisi ni maaskari. Unajua kosa lako lakini?
Sawa, lakini mimi sijui nimekosea nini.
Basi usijali. Utajua uko kituoni.
Vua shati, lete simu.
Vua, vua.
Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha.
Melissa, unaelekea wapi nipatie lift?
Twende tu nikupeleke unapoenda.
Are you sure?
Yeah.
Mimi naelekea mbali ujue.
Usijali, twende tu.
Okay.
Habari yako bosi?
Sema.
Kazi yako tunaimaliza sasa hivi, na hapo unaposikia nipo na huyu kijana tumeshamkamata tayari.
Dickson, unaongea nini wewe? Malize huyo mpuuzi.
Sawa bosi.
Nani?
Ni mimi dadi.
Sasa si ufungue mlango uko wazi?
Shikamoo baba.
Marhaba, mwenzio yuko wapi?
Mara mwisho nilikuwa nimemwacha chuo. Alikuwa ameondoka, sijajua alikuwa ameelekea wapi.
Akija mwambie nataka niongee na nyinyi wote wawili.
Kuna tatizo dadi? Au kuna nini unataka kutuambia?
Ni kuhusu marehemu mama yenu. Nataka niongee na wote wawili mkiwepo.
Sawa baba, nimekuelewa. Basi ngoja nijaribu kumpigia simu kama atakuwa karibu na maeneo hayo ili awahi kufika.
Sawa.
Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha. Hali ni tete, mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa.
Elisa, sikutegemea kabisa kama ungenitunuku kirahisi namna hii.
Kwa nini?
Unajua, mara ya kwanza unaingia pale chuo, moyo wangu ulipagawa sana, alafu kaa sijui nafanyaje.
Ni ya kweli hayo?
Yeah, kwa nini nikudanganya?
Haya, asante. Nadhani umeridhika sasa.
Yeah, nimefurahi. Nimefurahi sana. Yaani maana ni surprise about that. Lakini swali ambalo najiuliza au ambalo nataka kuuliza, lini hii game inarudiwa tena? Nitakuwa nani tena?
Atakuwa mke wako huyo.
Melissa, ushaanza wivu wako. Hello.
Lecture, kuna tukio limetokea hapa chuoni. Tunaomba msaada wako.
Kuna nini?
Kuna mwanafunzi mwenzetu anaitwa Jessica. Tumemkuta chini amechomwa na kisu.
Ha?
Vipi? Kimetokea nini?
Nataka niende chuo sasa hivi. Kuna tatizo limetokea. Kuna mwanafunzi amechomwa na kisu.
Dadi, nimempigia sana simu yake, naona hanipokelei. Labda ujaribu nawe kumpigia. Yes, hello.
Uko wapi?
Nipo nyumbani.
Hebu njoo chuo mara moja, kuna tukio limetokea.
Tukio gani?
Kuna mwanachuo mwenzetu amechomwa na kisu.
Ati nini?
Wahi basi kama unaweza tusaidiane.
Okay, sawa, nakuja sasa hivi. Ah, dadi, kuna mwanachuo amechomwa na kisu. Sijajua atakuwa ni nani, Ngoja niende nikajua kinachoendelea.
Isije ikawa ni Chike.